Leo tarehe 14 mwezi wa 10 ni kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Sasa ni vema kwa kifupi sana siku ya leo wakati tunamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukataja vitu ambavyo alivifanya vinaishi mpaka hivi sasa na tunavikumbuka. Ni vingi sana, lakini mimi namkumbuka kwa kuanzisha mfumo wa vyama vingi, mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi mwaka 1992 ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilizaliwa na baadhi ya vyama vingine vilizaliwa, mfumo wa vyama vingi. Hii ni kumbukumbu njema sana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambavyo licha ya kuwa na vyama vingi, lakini japokuwa havikutengenezea msingi imara wa demokrasia, lakini usubutu wake wa kuanzisha vyama vingi ulikuwa ni msingi mzuri sana. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tutamkumbuka kwa usemaji wake ukweli. Alikuwa muwazi sana, na katika serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, katika hotuba zake mbalimbali aliwahi kusema ya kwamba chama cha siasa kisichosikiliza maoni ya wananchi kitakuja kulia kilio ambacho asipatikani wa kukifuta machozi. Huyu alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini vile vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba mtu yoyote ambaye anakataa mabadiliko ni mnyonyaji. Yaani mtu yoyote ambaye mijitu ambayo inakataa mabadiliko ni minyonyaji. Hii inaonekana leo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hawataki kabisa kuleta mabadiliko ya kimfumo, mabadiliko ya kikatiba, kwa sababu ni wanyonyaji. Wananyonya rasilimali za Tanzania, madini, rasilimali, wamekuwa mafisadi, wanafisadi fedha kwenye serikali ya Tanzania. Hii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizungumza wazi kabisa. Lakini vile vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuizungumzia Chadema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni mapema sana kutaka kushika Ikulu. Ilikuwa ni miaka ya nyuma sana huko akiwa yuko hai. Akasema japokuwa kianza japo kushika jiji kubwa kama la Dar es Salaam au kiwe na wabunge na madiwani wengi, lakini hayo matamanio ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa Chadema yalishatimia, kwa sababu Chadema ilishashika jiji la Dar es Salaam, imeshakuwa na wabunge, imeshakuwa na madiwani wengi. Kwa hiyo ule utabiri wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulitimia. Sasa leo tujiulize, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema na vijana hapa, vijana mnisikize kwa makini sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema tunahitaji kuwa na vijana jeuri, wahasi dhidi ya mfumo kandamizi. Vijana jeuri na wahasi dhidi ya mfumo kandamizi. Sasa nyinyi vijana wa leo fikirieni haya maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnayaishi? Mfumo wa Tanzania ni kandamizi. Ajira kwa vijana hakuna, wanaotekwa asilimia kubwa ni vijana. Vijana wakulima wanapata changamoto, wafugaji wanapata changamoto kwenye taifa letu la Tanzania. Sasa Mwalimu Nyerere alisema anahitaji kuwa na vijana jeuri, jasiri na waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Alizungumza na vijana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alienda mbali zaidi akasema Chama cha Mapinduzi sio baba yangu wala mama yangu. Endapo Chama cha Mapinduzi kitaondoka kwenye misingi yake, angekiama Chama cha Mapinduzi. Na leo hii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angekuwa yupo hai, basi angeunga mkono maandamano ya tarehe 29 ya kuwatoa wazalimu madarakani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angekuwa yuko hai leo, basi tarehe 29 Oktoba angetoka barabarani na kuandamana, kwa sababu CCM imepoteza misingi yote ambayo baba wa taifa alikuwa anaisimamia. Kwa hiyo leo huyu baba wa taifa ambayo wafanyakazi nyie hamjaenda kazini, mnaazimisha kifo chake siku hii ya leo. Huyu hakuwa mtu wa sherehe. Yani leo hampaswi kutumia siku hii ya leo kusherehekea, mnapaswa kutumia siku ya leo tarehe 14 kutafakari. Je, mnaishi misingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Je, wakati maovu yanatokea kwenye Tanzania mmepiga kelele au unasubiri mpaka mwanao hatekwe? Watu wanatekwa, umekaa kimya, labda sawa, kwa sababu familia yako hakuna mtu aliyotekwa. Watu wanauawa, unakaa kimya, labda ni sawa, kwa sababu kwenye familia yako hakuna watu waliouawa. Fedha za nchi, wafisadi wanafisadi fedha za nchi. Kwenye ripoti ya CAG kila mwaka mabilioni ya fedha yanaliwa, ni kodi zako.
Hata wewe ambao unanisikiliza, hiyo kodi umeitoa, umekaa kimya. Unataka mpaka kitokee nini kwenye taifa lako la Tanzania ndio useme, utoe kauli yako? Kwa hiyo ni lazima tuungane, tumuenzi baba wa taifa kwa vitendo, kukemea maovu kwenye taifa letu la Tanzania, kusimama mstari wa mbele kuipigania haki. Baba wa taifa alikuwa ni mtu wa kupigania haki, alijitoa uhuru mwili wake, muda wake na maisha yake yote kuipigania Tanzania. Baba wa taifa hakupenda mauaji, ndio maana wakati Idi Amin ameivamia Kagera na kuanza kuua Watanzania hakunyamaza, alipeleka jeshi msituni likapigane na Idi Amin na akamshinda. Kwa hiyo hakupenda watu wauawe kwenye nchi yetu ya Tanzania. Leo hii wewe, watu wanauawa umekaa kimya, watu wanatekwa umekaa kimya. Ni lazima tusimame kwa pamoja kukomesha kabisa hiki ambacho kinaendelea kwenye taifa lako la Tanzania. Mimi siwezi kunyamaza kwa gharama ya uhai wangu, siwezi kunyamaza. Tanzania ni nchi yangu ambayo ninaipenda sana. Nimezaliwa hapa, kitovu changu kimezikwa hapa. Nitaipigania nchi yangu ya Tanzania asubuhi, mchana, jioni. Tunachotaka Tanzania iwe ni nchi ya kidemokrasia, nchi ambayo inaheshimu misingi ya vyama vingi, nchi ambayo inaheshimu utu, nchi ambayo haiteki watu, nchi ambayo haiui watu. Tunahitaji kwenye nchi yetu ya Tanzania tupate katiba mpya ili wananchi wawe wana uwezo na mamlaka ya kuchagua viongozi wanaowataka. Mimi nikimpigia kura atakayeshinda basi atangaze kuwa mshindi kwa haki kidemokrasia, lakini hatuhitaji wanyang'anyi wapole haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi, wapole haki yetu ya msingi ya kuishi, wapole mali zetu, watafune fedha zetu na kujimilikisha kikundi cha watu wachache kwenye serikali. Hiyo hatuhitaji. Kwa hiyo tarehe 29 ndio siku pekee ya kukomesha ukiritimba huu kwenye taifa letu la Tanzania. Wewe kama Mtanzania una simu ya mkononi, unakemea uovu, zungumza, waambie Watanzania kama haupendi kinachoendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mimi nimesimama na waambia enyi vijana, hata Biblia imesema nimewaandikia enyi vijana kwa sababu mna nguvu. Enyi vijana wa Tanzania, mko wapi vijana wa Tanzania? Nchi yenu. Sisi ndio warisi, nyie ndio warisi wa kesho. Leo mnakuwa mna familia, wazazi wenu wanaweza wakapoteza maisha, lakini nyie mkawa mpo salama kwa sababu umri wenu bado mna muda wa kuishi Tanzania. Je, rasilimali ambazo ziko hivi sasa mtafaidika nazo hapo baadaye? Nchi yenu ya Tanzania hivi sasa, amani ya sasa mtaikuta hapo baadaye kama mnatekwa leo na kupotezwa? Je, ipi hatima yetu ya vijana ya kesho kwenye taifa letu la Tanzania? Ipi hatima ya kizazi chetu, ya watoto wetu? Tunawatengenezea mazingira gani watoto wetu ya kuishi kwenye nchi yetu ya Tanzania? Lazima tusimame, tuhakikishe nchi yetu ya Tanzania tunaitengenezea katika misingi bora na imara, ili kizazi chetu kisije kuishi maisha ambayo tunaishi hivi sasa. Tunataka Tanzania ya demokrasia kwa kuishi misingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Toka tarehe 29 kutengeneza msingi imara wa taifa lako la Tanzania. Leo iwe ni siku ya kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage kwa vitendo kwa 100%. Asante sana, tukutane tarehe 29.